Tumepanga vitu vingi sana, lakini mpaka sasa hivi tulivyovipanga tunashukuru Mungu bado tupo ndani ya mstari tuliojiwekea. Kwa hiyo ni bado, lakini ligi bado ni ndefu, bado mechi nyingi, ni kufocus na kupambana kuendelea pale tulivyoishia.
Katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, pasina shaka timu gani ni timu kubwa ambayo imetoka kupoteza kwa idadi ya magoli mengi sana dhidi ya Young Africans?
Ndio.
Baada ya mchezo hule mlikaa mkajadili kitu cha namna gani haswa, na pengine mliyajua makosa yenu?
Tulijifunza, na kuna makosa yalijitokeza na sasa hivi tumepata muda mzuri hivi tunafanyia kazi na imani tukirudi hatutakuwa wale tena.
Mkirudi Pengine sasa watarajia achievement ya namna gani kutoka kwa upande wenu?
Hatutakuwa wale tena.
Lakini je, kile ambacho mliadhibiwa kwa idadi kubwa ya magoli mengi kuelekea kwa msimu huu huenda ikajirudia?
Ndio.
Maana kuna watu bado hakuna timu ambayo imechukua goli 5 na zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nimekuambia hapo kwa mwanzoni. Tumepata muda mzuri hapa wa kuangalia makosa yetu tulivyokosea na imani tukirudi kwenye ligi utaona mwenyewe kwa vitendo.
Katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni mechi gani haswa unahisi ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wenu, licha tu ya wachezaji kuwepo uwanjani, hata kwenye benchi pia la ufundi mnasema hakika leo tumepata tough game kwa kweli?
Mechi zipo nyingi. Ligi ngumu, kila timu sasa hivi tunakutana nao ni kama finali, kila mtu kajiandaa vizuri. Kwa kila tutakutana naye,
Ni timu gani sasa nyingi yani ambayo unaweza kweli hii?
Mimi naona kwa ufupi timu zote tunakutana nazo. Hamna mechi nyepesi.
Hakuna mechi Huwa kuna pressure ya namna gani mnapokuwa mnakwenda kucheza na timu kubwa na hizi timu ambazo zenye madaraja ya kati?
Hamna mechi nyepesi. Hamna. Hii ni ligi, yani ni ligi. Maana ligi maana yake unavyojiandaa unajua kila mtu utakutana naye. Kwa hiyo pressure
Pressure inakuwa hakuna.
Yani na mimi najua kitoka hapa na nakutana na Namungo, baada ya Namungo najua nakutana na nani.
Nikuulize kitu kimoja mbali na nje ya mpira. Nirudi huku sasa. Ndemla ni mtu wa namna gani?
Mtu mmoja tu, mcheshi, sio mwongeaji. Mpole.
Ndemla, swali moja. Ni mchezaji gani wa NBC ukimtoa anacheza hapa JKT Tanzania ambaye anayekuvutia zaidi kumtazama?
Wewe si bwana, swali hilo mara nne hilo, Yahaya Zaid.
Yahaya Zaid.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Brazilian?
Navutiwa, simeweza navutiwa na mtu navutiwa naye. Navutiwa na uchezaji wake.
Au kwa sababu ni mwanao wa karibu sana?
Hapana, navutiwa na uchezaji wake. Mwenyewe mchezaji anavutiwa na uchezaji wake.
Lakini alianza katika wewe ni natural midfield.
Ndio.
Yeye alianza kucheza kama namba 6. Kama ulifuatilia historia yake pia alicheza kama defender.
Nani?
Lakini pia yeye.
Hapana, yeye ni striker.
Ye striker pia alishawahi kucheza.
Namba yake ni striker namba 10, namba 9.
Baada ya kuja walimu kadhaa wakambadilisha na kumgeuza na kumtumia kama kiungo.
Mimi namjua kama kiungo sasa.